Kanuni mbalimbali zilizotungwa zimeanzisha mambo mengi mapya ambayo kwa kweli uelewa wetu unatofautiana sana, na kwa hivyo iko haja ya kukutana wote ambao tunasimamia moja kwa moja tuweze kupeana uelewa wa pamoja ili mwelekeo wetu wa usimamizi uwe wa kufanana sana. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa na msukumo mkubwa sana kwenye sekta ya madini, na Watanzania ni mashahidi, mabadiliko yameonekana sana. Karibu kila kitu ambacho utakigusa kwenye sekta ya madini kimebadilika sana. Ukizungumza dhahabu, mapato yake yameongezeka sana. Ukizungumza madini ya almasi, mapato yake yameongezeka sana na uzalishaji umeongezeka sana. Wale walioko Manyara, ukizungumza madini ya Tanzanite, utaona tofauti ni kubwa sana. Nitakupeni mfano mdogo. Kabla ya marekebisho ya sheria kwenye dhahabu na madini mengine yote nchi nzima, tulikuwa tunakusanya fedha zisizozidi bilioni 194 peke yake. Baada ya marekebisho ya sheria, nafurahi kuwapeni taarifa kwamba mapato yameongezeka na kufika bilioni 346 kwa mwaka, na imani yetu ni kwamba mwaka huu wa fedha tutafika bilioni 470. Haya ni mageuzi makubwa sana ambayo hayakuwahi kutokea. Yako maeneo ambayo yana dhahabu nyingi, lakini tulikuwa hatuwezi kuzipata dhahabu nyingi kwa sababu utoroshaji ulikuwa mkubwa sana. Ukichukulia mfano maeneo kama ya Geita ambayo ndo ya kwanza kwa uzalishaji wa madini ya dhahabu, dhahabu ambayo tulikuwa tunaiona kwenye mfumo kwa mwaka yenye thamani ya shilingi bilioni 20 peke yake. Leo nafurahi toka tumeanzisha masoko mwaka jana mwezi wa tatu, dhahabu ambayo tunaiona kwa mkoa huo wa Geita ina thamani ya bilioni 238. Tofauti hiyo ni kubwa sana. Ukienda kwenye madini ya Tanzanite mwaka 2015 uzalishaji wa Tanzanite ulikuwa kilo 164.9 peke yake, na fedha iliyoingia serikalini kutokana na madini ya Tanzanite ilikuwa shilingi bilioni 71 peke yake. Leo nafurahi kusema kwamba madini ya Tanzanite kwa mwaka uliopita wa fedha yamezalishwa kwa kilo 2772.2 na mapato yaliyopatikana ni zaidi ya bilioni 2 kutoka bilioni 71. Haya ni mageuzi makubwa sana. Ukizungumza kwenye almasi, almasi uzalishaji tuliowahi kuupata wa juu sana toka mgodi wa WDL umeanzishwa ilikuwa mwaka 1977 ambako zilizalishwa karati 370,000. Lakini toka marekebisho ya sheria yamefanyika tulikuwa tunaishia karati 100,000 na kitu. Na mwaka wa fedha 2015 kabla ya kubadilika sheria hii uzalishaji wa almasi ulikuwa karati 244,000 peke yake. Leo mwaka wa fedha uliopita uzalishaji wa almasi umepanda na kufika karati 470,000 na hata mapato yake yameongezeka na kuifanya almasi sasa yawe madini ya pili kwa kuingizia serikali mapato. Zamani almasi ilikuwa haionekani. Madini yote ukiyachukua na kujumlisha, madini yanayoongoza kwa kuleta fedha serikalini ni dhahabu kwa asilimia 86. Madini yanayofuata ni madini ya almasi ambayo kwa mwaka huu yamepanda sana. Ndugu zangu, mafanikio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Madini hatuwezi kujipiga kifua na kusema tumeyasababisha sisi. Naomba nieleze dhahiri hapa kwamba championi wa kuyafanya mabadiliko haya yatokee ni yeye mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye msukumo wake umekuwa thabiti sana. Mimi niko wizarani pamoja na wenzangu, miongozo yake, maelekezo yake na ufuatiliaji wake kwenye haya masuala kwa kweli ni wa karibu sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya na Watanzania watamkumbuka. Lakini mtu wa pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye anastahili sifa hizi ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ninyi mlioko hapa ndo mko huko, ndo mnajua madini yako wapi, na nyinyi ndo mnafuatilia taarifa mbalimbali na kuzuia huo utoroshaji. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wote wizarani kuwashukuru wote vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa mikoa yote, wilaya zote, kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha kwamba rasilimali hii inabadilisha uchumi wetu na mwisho wa siku inabadilisha maisha ya Watanzania. Historia itakapokuwa inaandikwa wakati fulani kwamba wakati fulani madini yalisimamiwa vizuri, imani yangu ni kwamba majina yenu yataandikwa Tena kwa wino mzito. Hongereni sana na tunawashukuru na kuwapongezeni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, semina hii tunayotaka kuifanya, tunataka wote kwa pamoja kama serikali tuwe na kauli moja kwa mteja. Kama tutapata mtu anatorosha madini, OCD amemkamata mahali fulani, basi OCD na afisa madini na vyombo vingine vyote tuzungumze lugha moja. Inaweza ikatokea mahali fulani kama binadamu akatokea mtu akakosea, basi wenyewe tuambiane hapa, kwa kweli huyu mtu ana haki, tumpe haki yake. Kwa hiyo tutakuwa na semina hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya ma-RPC wote, ma-RSO wote, ma-RCO wote na ofisi ya DCI ambayo kwa kweli wakati wote tunashughulika naye pamoja na DPP. Na baada ya semina hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa unaowaona hapa tutakwenda kila wilaya, kila mkoa, nao wataitana kwenye ngazi ya mkoa, ma OCD wote, ma DSO wote, ma OCCID wote na RPC pamoja na RMO na RSO, wao ndo wataandaa hiyo semina huko kwenye wilaya, ili uelewa huu tushushe chini na mwisho wa siku wote tuwe na kauli moja. Imani yetu ni kwamba baada ya mkutano huu tutaendelea kusimamia vizuri sekta yetu ya madini, pamoja na kwamba tunafanya vizuri zaidi, lazima tuendelee kukumbushana ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujio wako na maneno utakayotuasa kwenye mkutano huu na tutayachukua kama homework ya kwenda kufanyia kazi, na tuna imani kwamba baada ya mkutano huu sasa sekta ya madini itaongeza mchango wake ili ndoto alionayo Mheshimiwa Rais ya kwamba ifikapo 2020 mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi mkubwa wa taifa walau ufike 10%. Na imani yetu ni kwamba tutafika kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha nimalizie tu kwa kuwashukuru sana tena vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa mlioifanya. Nataka niwaambieni kazi mnayoifanya haiwezi kupigiwa mfano. Wakati fulani tulikwenda kwenye mkutano wa wafanyabiashara na Mheshimiwa Rais. Tukiwa kwenye ule mkutano, mtu mmoja akanyosha mkono kwenye mkutano ule. Akasema, Wizara ya Madini mnasema mnakusanya madini, mmeanzisha masoko, lakini madini yanayofika sokoni, yeye alienda mbali zaidi akasema ni theluthi tu ya madini yote. Tulivyorudi sisi wizarani tukaanza kuambiana, jamani, imekuwaje? Mbona tunajiona tunakwenda vizuri? Waliotupa mawazo ni wataalamu wetu hawa waliobobea kwenye masuala ya uchunguzi. Wakatupa vijana tukawasambaza mikoani kutufanyia kitu kinaitwa fact finding. Na hiyo ndio sayansi ambayo mpaka leo nashindwa kuelewa, sijui kwa nini tulichelewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulienda kuwatambua watu wanaonunua madini nje ya masoko, zaidi ya watu 40. Na kwa sababu hatukutaka kufanya kwa namna ambayo italeta mtikisiko na kelele nyingi, maana na watu wabaya pia mkiwa mnafanya jambo zuri wanachukua muda mwingi vile vile kubadilisha nia njema kuwa nia mbaya kwa kutumia mitandao ama kwa kutumia maneno ambayo yasiyofaa. Wataalamu wetu hawa walituambia tutamfuata mmoja mmoja, kimya kimya. Na nafurahi kukwambia wale wote waliochukuliwa wakati ule sasa hivi ni mabalozi wakubwa sana, ndio wanaotupa taarifa fulani anatorosha, bado anaendelea na mchezo. Mimi kama waziri wa madini ninalala usingizi kwa sababu wako watu wanaofanya kazi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa hotuba yako ukiwaambia tu hata neno asante kwa niaba ya serikali, mimi la kwangu ni dogo sana, halifiki mbali, la kwako linafika mbali. Wajue tu kwamba Wizara ya Madini tunathamini mchango wao na tunaombea kwa Mungu.